Habari, nipende kuchukua nafasi tena kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji sauti na mziki. Karibu. Somo la leo ni afya ya sauti sehemu ya pili. Afya ya sauti sehemu ya pili inayosema mazoezi. Mazoezi. Fanya mazoezi ya sauti kadiri uwezavyo. Fanya mazoezi ya sauti kadiri uwezavyo. Na katika mazoezi kuna zoezi moja au mawili hivi nitakwenda kukuonyesha. Unafanya massage kwenye misuli ya shingo. Unafanya massage ili kuilainisha. Na hili zoezi unalifanya kabla hujapanda kutoa huduma. Kabla hujapanda kutoa huduma ni vizuri ndio ukalifanya kwanza, maana ndio unakwenda kutoa huduma. Unafanya massage kwenye misuli ya shingo, unaipa joto, unaipa joto, unaipa joto, unaipa joto. Na kingine unafanya taya, unafanyia mazoezi taya, Ili ziweze kulainika, maana unakwenda kufanya kazi. Unafanya fanya unafanya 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 na kushauri unapofanya haya unakuwa nyuma ya jukwaa. Unafanya mwenyewe tu huko nyuma ya jukwaa, unajiandaa kwenda, maana unakwenda kutoa huduma. Kwa hiyo unafanya massage, unafanya na taya ili ziweze kuwa laini, zisiwe zimekazakaza. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu katika afya sauti ni mapumziko. Unafanya kupumzika. Hakuna kitu ambacho hakipumziki. Mapumziko. Umeshafanya kazi, umefanya kazi, umeimba, umeimba, umeimba. Wengine wanaimba wiki tatu mfululizo wako kwenye huduma. Wengine kwenye mahubiri, wanasiasa wanakwenda huku na huku wanatumia sauti. Pata mapumziko. Pata muda wa mapumziko, maana koo linakuwa limetumika. Nahitaji kupumzika ili kuweza kujijenga upya na kwa ajili ya kazi nyingine. Kwa hiyo pata muda mwingi sana wa kupumzika. Vitu hivyo ukivifanyia kazi utakuwa umefanya kitu kizuri sana katika afya yako ya sauti. Ninaamini utakuwa umenielewa sana, na kama pia utakuwa na swali utatuandikia, nasi kwa uaminifu tutakujibu. Nipende kutakia mafanikio mema katika mafunzo haya na Mungu akubariki.